Ya kushukuru Mungu uliye mkuu mtakatifu. Asante, umetupa kibali asubuhi ya leo kuja kusimama mbele za uso wako ili tulete ushuhuda wa ibada. Tunaposimama na kukusanyika katika makusanyiko ya watu uliosema wakiwako wawili watatu upo hapo. Tuko mbele zako Mungu tukiwa hali tayari tumejikusanya na hali hata wewe upo katikati yetu. Na ndivyo ulivyonena, wala halitakuja kubadilika. Na ndio neno lilisema kwamba tukiwapo tumejikusanya kwa ajili ya jambo linalohusu ufalme wako, wewe upo hapo katikati. Tumekuja kukuabudu Mungu uliye katikati yetu. Mwezeshe kila mmoja, asiweko atakayejihukumu wala kujilaumu, kwa sababu wote wamekuja kuabudu wewe Mungu. Basi msaidie kila mmoja ambaye yamkini Mungu ndani ya mawazo yake ya moyo alifika hatua amejichukia au kujilaumu au kujiona yeye hana kibali machoni pako. Likumbuke neno lako, umesema kwamba hata kama itakuwaje wamejikusanya tu kwa ajili yako, utakuwepo katikati, na lolote litakalosemwa kwa kuomba umesema utalifanya, kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia maombi ya watu wako waliosimama kwa ajili yako. Basi bariki kundi la mkutano huu kwa ukuu wako na utukufu, kwa kuwapa neema na rehema, kila mmoja umlizie vile ulivyopenda leo kutupa nafasi na sisi kuja mbele za uso wako. Basi tutendee wema wako sawa na kibali ulichotupa, katika jina la Yesu. Wape neema ya kusikia kila mmoja ulivyomlizia, na yafanye masikio yao yakawe mepesi kujua utukufu wako. Kwa neema wajaze watu wako. Amen. Amen. Naomba uketi. Naongea na watu walio na kibali. Haleluya. Naongea na watu walio na kibali kwa Mungu. Haleluya. Tunao sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa kibali tena siku kama hii nzuri iliyobarikiwa na Mungu kwa ajili yetu. Na kwa sababu ya upendo, na ndio maana siku ya leo tunaiona iko tayari kwa ajili yetu. Na vile Mungu alivyo mzuri, anasema waziwazi kwetu kwamba tunapokuwapo tumejikusanya kwa ajili ya jambo moja, kwa ajili ya utukufu wake, yeye yuko hapo kwa ajili ya kutusikiliza. Naamini umekuja ili Mungu akusikilize. Na vile ambavyo tunatamani Mungu atusikilize, basi na wewe tega masikio yako usikilize kile Mungu anataka kusema nawe, ili aweze kusaidia sasa kwenye hicho ulichokuja nacho kukifanyia kazi, uone matokeo ya maisha yako. Amen. Amen. Sasa ni wewe kuweka ufahamu wako vizuri, kwa sababu kitakachotokea ni kile ambacho umekisikia. Kile ambacho hujakisikia hakiwezi kuleta matokeo, kwa sababu itakuwa ni ngumu kuwapo matokeo juu ya kitu ambacho hujakisikia. Ili ukikisikia kina matokeo. Naongea na kanisa la Mungu. Siku zote kwenye maisha yako, masikio yako yatege yapate kuwa na ufahamu. Mungu atakusaidia sana kukupelekea unachokihitaji, kwa sababu tayari kuna kitu umekielewa, umekisikia. Na siongei kumaanisha hapa tu, kokote, kwa jambo lolote, hata lile ambalo yamkini sio kusanyiko la kusema habari za Mungu, lakini linaweza kuwa ni jambo ambalo linaweza kuzalisha mambo mazuri kwako. Weka masikio yako vizuri, sikiliza anachosema huyo mtu kwa ajili ya manufaa ambayo unatafuta wakati huo. Ili unapoelewa, maana utakwenda kufanyia kazi kile ulichokielewa. Lakini kama kipo ulichokielewa, Utafanyaje kazi kitu usichokielewa? Maana utakapofanya kazi usichokielewa siku zote, manake kitakuwa sicho ambacho alisema yule mtu. Kwa sababu niweke mfano tulio wazi, katikati ya mkutano pengine mtu akawa anazungumzia habari ya kwenda kulima shamba, na akawa ametoa plani nyingi kwamba watakapolima shamba na mavuno yatakuwaje na soko lake litakuwaje. Ghafla mkutano umeisha, wewe hujasikia lolote, ili umesikia mavuno. Na tunajua hakuna mavuno pasipokuwepo na aliyelima, na pia hapana mavuno pasipokuwepo aliyepanda, na pia hakuna mavuno pasipokuwepo aliyepalilia, na hapana mavuno kama hapana mtu ambaye anahusika na hayo mavuno. Sasa ukisikia tu mavuno alafu ukaondoka, naamini hutajua mahali utakapotakiwa kwenda kuvuna, kwa sababu neno mavuno maanake lazima pawepo mahali utakapoenda kuvuna, na pakiwepo mahali pa kuvuna manake yupo au papo mahali ulipokuwa umepanda kwa kuvuna hicho ambacho unataka kukivuna. Kwa ndio maana lazima usikilize ili yakusaidie liweko jambo ambalo utaenda kulifanyia kazi. Haleluya. Ikumbukwe wazi kwamba wokovu tulio nao ni mwepesi kuingia ndani yetu, lakini kuishi ndo kuna kazi kubwa sana. Japo wengi hawajuagi kuishi wokovu ni jambo gumu sana kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu anaona mwanadamu anaweza kuliishi. Wengi wanajua wokovu ni taharuki. Wokovu sio taharuki, ni utaratibu wa maisha ya mwanadamu ambayo Mungu alimwekea. Kwa kama ni utaratibu aliuwekea, manake tunauishi wokovu kwa kutembea nao, sio kwa kusema tutakuwa na haraka, pengine utakuwa sijui kesho utakuwaje. No, wokovu upo, ni maisha ya kila siku ya sisi. Yaani kama unavyoishi, unalala na kuamka, ndivyo wokovu ulivyo kwa mtu. Lakini kwa sababu hujui, mwingine anaweka wokovu kama taharuki, ama kama tamasha fulani, ama kama sherehe fulani. Wokovu sio sherehe, ni maisha halisi ambayo Mungu alimwekea mwanadamu awe nayo, ni kila siku, ambayo hata mtu mwingine akikukorofisha, manake hawezi kuondoa wokovu ulionao, manake utaendelea kuishi nao. Maana kuna wengine, mwingine akimkorofisha yuko tayari kuondoa maisha yale ambayo anatakiwa kuyaishi, yani wokovu. Anaanza kuishi nje ya kitu ambacho sio chake. Ndio hapo sasa akitaka kutarajia mavuno, huwezi ukavuna mahali ambapo hukupanda. Na neno la Mungu linasema utavuna ulichokipanda, si utavuna mahali ambapo mwingine amepanda. Pale ulipopanda ndipo unapovuna. Haleluya. Naongea na kanisa. Kwa katika safari za maisha yako yajue yanayotakiwa wewe uyaishi. Cha kwanza, ukishakubali kwamba umeokoka. Unajua wokovu humu kanisani hamna anayetakiwa kukujua wewe umeokoka. Wanaojua wokoka wako wewe ni wale walio nje. Humu ndani hamna anaweza kukujua wewe umeokoka. Hata mtu akisema wewe umeokoka, wewe umeokoka, muongo. Anayeweza kuthibitisha wokovu wako ni yule aliye nje. Yule ndo ana kamera. Kama hivi mimi niko hapa, si mnamwona kameramani yuko hapa ananimulika. Unajua yeye ndo ananijua mimi natembeaje na kwendaje, nimeyumbia wapi, nimekanyaga wapi, kwa sababu muda wote ananiangalia. Lakini mimi siwezi kusema kwamba naona kamera inanirekodi alafu naona vile ambavyo picha yangu amenirekodi. Sio rahisi. Ila yeye ndo anaweza kusema. Amen. Kwa hiyo rekodi ya wokovu wako haipo na mtu aliye ndani. Huyu naye aliye ndani ni kama ni cameraman. Kwa maana naye anamulikwa muda wote, saa yote, wakati wote. Na ndio maana hakuna mtu anaweza kuthibitisha wokovu aliye ndani humu. Anayethibitisha ni yule aliye nje.
Yaani kuokoka kwako, matunda ya wokovu wako hayapo na mtu wa ndani, yapo na mtu aliye nje ndo anayajua matunda yako yakoje. Ni sawa na mpishi apike mwenyewe ajisifie kwamba chakula changu nimepika kitamu, muongo. Ila chakula cha mpishi kitasifiwa na yule atakayekula ambaye sio aliyepika. Ndo atajua chakula hiki kimepikwa kitamu, ni nani aliyepika. Haleluya. Lakini sio nipike mwenyewe nijisifie mwenyewe, itakuwa ni uongo. Haleluya. Kwa ukijikuta uko ndani kama hivi kwenye hema, atakayethibitisha wokovu ni yule ambaye yuko nje ya hema hili. Hata kama utakuwa na upako wa kuombea watu wanapona nini na vitu vingine ambavyo unaweza ukafundisha kwa mafundisho mazuri mpaka yanayogusa moyo, kumbuka atakayethibitisha sio aliye ndani, aliye nje. Amen. Kwa hiyo ukijikuta wewe ni mwokovu, jua wewe ndio maisha unatakiwa kutembea nayo, ambayo kila siku manake hakuna atakaye kuondolea. Maana naona kuna wengine wanahamishwa kwenye wokovu na watu walio ndani, alafu wanajihisi kweli hawana Mungu. Mimi nakwambia hivi, Yesu alipokuchagua na kukuingiza mahali hapa au mahali popote, ukaanza kumwishi Kristo bila kujali madhaifu ulionayo, wokovu nao. Kwani ukilala usingizi alafu ikatokea umekuja kulala alfajiri, aliyelala masaa mengi na umelala saa moja, si wote mmelala usingizi? Manake wote wana usingizi, si ndio? Kwa hiyo kila ambacho Mungu amekiweka tayari kwako hakiwezi kuondoka, isipokuwa wewe mwenyewe unajiwekaje kwenye nafasi ulionayo. Kwa sababu mara nyingi mengi ambayo yanaharibika kwa mtu ni mtu mwenyewe anayaharibu, lakini Mungu hawezi kukuondolea alichokupa. Yaani ukishaokoka huokoki kwa bahati mbaya. Mungu ndio mwenyewe anataka akuokoe, na ndiye aliyekuokoa amekupa na wokovu kwamba wewe umekuwa tayari si mtumwa bali u mwana wa Mungu. Kwa hiyo linakuwepo, halipo tena la kukuhukumu lolote. Labda kama nafsi yako ina ujinga, itakuwa inajihukumu kwa sababu ya ujinga ulionao. Kwani maandiko yanasemaje? Anasema tumekwisha kupokea wokovu, hatumo tena chini ya sheria, bali Mungu ametuokoa kwa neema ya msalaba, na huyo ndo ametuketisha pamoja na Mungu kwa njia ya wokovu. Na ndio maana kama utafanikiwa kubahatika kujua wewe ni nani, hata maombi yako yatakuwa yanaongezeka kila siku ya viwango vya imani. Sababu imani kuongezeka kwa mtu ni vile anavyojitambua, hana analoliogopa. Lakini likiwepo unaloliogopa, nguvu ya imani huwa haiwezi kukaa na wewe, huharibika kulingana na kuna vitu unavihofia na unaviogopa. Kwa sababu aliye na Mungu ndani, maanake yu juu ya vitu vyote, hana anachokiogopa, ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote. Haleluya. Lakini likiweko unaloliogopa, manake wewe hata imani yako utakapokwenda kuomba haitathibitisha unachokiomba, kwa sababu liko jambo lililoshika maisha yako na kukung'ang'ania na imesubutu kuharibu wokovu ulionao. Na mtu yoyote akikuangalia utajihisi kwamba mtu huyo anakuongelea kwamba huna chochote. Mimi nasema ambaye alijihisi hana chochote na aanze kuona ana chochote. Nasema tena, mtu yoyote alikuwa anajihisi hana chochote aanze kuona ana chochote, kwa sababu Mungu alichokuwekea wewe Ni cha kwako wewe, hakuna mwingine atakayekuja kukichukua. Utadumu nacho hicho mpaka hata siku ile ya unyakuo utakuwa nacho. Kwa hiyo asiweko mtu ambaye atakuja kukubabaisha juu ya njia ulionayo. Mambo ya kibinadamu yanaweza kutokea, lakini wokovu hauwezi kuharibiwa ndani yako kamwe, kwa sababu uliwekewa na Mungu aliyekuchagua. Lakini vitu vingine vyote vyaweza kuharibika vya kibinadamu, lakini neema ya Mungu aliyokupa ya wokovu haiwezi kuharibika. Na ndio maana lazima uishi, usiwe na mihangaiko ya mtu kukuhangaisha katika akili. Usiwe na mihangaiko ya mtu mwingine kusema juu ya habari zako katika hali nyingine ambayo ni ya kimwili. Kuna mambo mengine ya mwili ukiyang'ang'ania anaweza kukusumbua, alafu kakuta umeacha njia. Ni sawa na mtu anasema mimi sijalala kwa sababu ya mambo ya mwili. Ni ujinga. Bora usilale usingizi kwa sababu unakesha kumwomba Mungu ili akuonyeshe ya kesho yatakayokuja. Lakini eti unakosa kulala usingizi kwa sababu kuna mambo ya kibinadamu yanakusumbua, manake wewe huna unalolijua. Manake unaogopa sana vitu vya mwili. Vya mwili visikutishe wala kukuogopesha. Tengeneza mipango na njia zitakazosababisha wewe kila siku uwe ni mtu ambaye halipo litakalokuharibia ama kukuzuia. Maana najua yanayowasumbua watu ni mambo yatokanayo na watu. Mambo yatokanayo na watu mara nyingi yakichukua nafasi kubwa kwenye maisha yako, maisha yako yatakuwa hatarini, hata wokovu unaweza ukauacha. Lakini ukiyajua mambo ya watu hayana kitu juu ya kitu ambacho uko nacho, huwezi ukahangaika nayo. Haleluya. Na ushindi huu upo kwa wale wanaojua, sio wale ambao hawana unachojua. Na zaidi sana ndio maana maandiko ya mjue sana Mungu. Maandiko yanasema hivyo, mjue sana Mungu. Kwa nini anasema mjue sana Mungu? Maanake kuna sifa itakayokuwa inakupa wewe kukuimarisha, kukupa matokeo ya mambo ambayo wewe usingeweza kuyashinda. Kwa sababu Mungu anavyoishi na watu sivyo watu wanavyoishi na watu. Watu wanaweza kukuonea wivu. Watu wanaweza kutamani kukuua. Watu wanaweza kutamani nafasi ulionayo. Watu wanaweza kutamani chochote cha kwako kizuri, lakini kwa malengo wakichukua, alafu wewe usiwe na kitu. Lakini Mungu hana anachokitamani kwako kwa ajili ya kukuharibia. Anachotamani kwako ni kukufanya wewe uzidi kuimarika, alafu kae kwenye himaya yake. Haleluya. Lakini mtu anachotamani kwako ni kuzidi, anatamani akuharibia, kupeleke mbali, uishi katika maisha fulani mabaya, alafu awe na neno la kusema katika lile aliyokuharibia. Na ndio maana ukiwa mtu wa Mungu lazima uwe na tahadhari katika kila njia unatembea. Ujue kabisa unatembea ulimwenguni, una vita ya pande hizo kati ya mtu na mtu na shetani na mashetani yake kukuhusu. Uwe mhubiri, uwe mtu wa kawaida, uwe mcha Mungu au usiwe mcha Mungu, vita yako ni mbili hivyo hivyo. Wakati mwingine unaweza ukaizalisha vita mwenyewe ndani kwa ndani ya maisha yako. Inakujaje? Unaanza kujihukumu mwenyewe. Unasema mimi sipendwi, sikubaliki. Naona Mungu pengine mimi hajanikubali. Asingekukubali, asingekuleta kwenye neema ya wokovu. Angekuacha huko. Kwani anasemaje? Walio wake si anawajua. Kwa hiyo walio wake anawaleta kanisani. Wale wasio wake anawaachaga huko huko.
kwenye upotevu. Na asiyekuwa wa kwake Mungu ashughuliki naye, aliye wa kwake hushughulika naye. Na mara nyingi hata kama anataka kupotea, yeye yuko tayari kumshika mkono na kumrudisha. Haleluya. Lakini ziko sababu na njia nyingi zinazoweza kuzuia maisha yako kama huna uwezo wa kutambua namna unavyotakiwa kuishi. Ndipo neno la Mungu linasema, ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Hebu fikiri hapo, kwa nini upewe kuingia katikati ya kundi la mbwa mwitu ukiwa kondoo? Na hapo akasema, basi iweni wajanja, yaani muwe waelevu kama nyoka na muwe wapole kama hua, lakini mtapita katikati ya kundi la mbwa mwitu. Sasa hapo mwenye ufahamu afahamu kwa nini liko hivyo. Anajua kwa kadri unavyotembea na kuishi, viko vitu ambavyo vinakutana na wewe wakati mwingine bila kutarajia, lakini kama huna unalolijua, litakapotokea bila kutarajia, litadhoofisha maisha yako. Na kama kuna mbwa mwitu atakulalua lalua, ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Na ndio maana tumepewa kuwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Tutapitaje katikati ya mbwa mwitu? Ni kutambua maarifa aliyotuwekea Mungu ya nguvu iliyoko ndani yetu, pamoja na kwamba kwa nje tunaonekana kama kondoo, lakini kwa ndani sisi ni simba linalonguruma mchana na usiku. Amen. Yes, labda tujifunze kwa Daniel. Daniel alikuwa kondoo, na walipomkamata alikuwa kondoo kabisa mbele ya mbwa mwitu. Pamoja na hayo wakasema, tutamtupa katika tundu la simba ili aliwe hali yu hai. Ni kweli alikuwa kondoo, na walipomshika hakupiga kelele kama kondoo. Akatupwa katikati ya tundu la simba ili aliwe angali hai. Maandiko yanasema Mungu alimgeuza Daniel akawa simba. Simba wote walipo pale wakaona kuna King of Lion, wakatulia. Wote wakawa kimya pamoja na njaa, wakatulia wakisubiri chakula. Wakaona huyu sio chakula, ni simba mwenzao. Amen. Amen. Lakini angekuwa nalo linalohofia, linalokuwa linamfanya aogope, angeliwa. Lakini lipo lililomfanya Daniel katikati ya simba wanaozuru walio na njaa asiliwe. Tunasema hakuwa na hofu. Sema hofu. Na lile mtu analolihofia ndio linalompata, si ndio? Amen. Amen. Sasa liko jambo ambalo unatakiwa uliwekee makini kwenye maisha yako. Jambo la kwanza la kujiwekea makini ni pale unapotembea duniani. Si unaona mmekaa hapo eh? Imeandikwa mpende jirani yako, si ndio? Ila mahali ambapo imeandikwa muamini jirani yako haipo, si ndio eh? Lakini kumpenda jirani yako limeandikwa mara zaidi kama nafsi yako, lakini kumwamini jirani yako kama nafsi yako hamna mahali pameandikwa eh? Kwa ukikuta umempenda jirani yako usimwamini 100%, mpe 5% za kumwamini. 95 ni za kwako wewe, za kujilinda nayo asije akakuzuru. Maana kujiwekea nguvu kubwa wewe kuliko yeye. Haleluya. Yamekuingia? Mbona kama hayajawaingia? Yamewaingia. Nasema imeandikwa mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini haijaandikwa muamini jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu Mungu anajua.
Ukimwamini jirani yako kama nafsi yako, muda wote anaweza kukuzuru. Mwamini kwa 5%, hata ikiwezekana kupungua, weka hata moja, uwe na 99 zote za kwako, kwa ajili ya usalama wako, kwa sababu hutakijua anachokiwaza unayemwamini 100%. Amen. Amen. Kwani uliyekaa naye hapo unajua anachokiwaza ndani yake kukuhusu, lakini anayoyawaza juu yako jue. Tena anaweza kuwa anakuwazia mabaya magumu bila kujua wewe kwamba anawaza mabaya juu yako. Kwa hiyo unatakiwa usimwamini asilimia zote, mpende lakini epuka katika kumwamini. Mpe 1% inamtosha kabisa kumwamini huyo mtu, Kwa ajili ya usalama, pia kwa ajili ya safari yako izidi kusimama imara. Wengi waliharibika kwa sababu waliwaamini watu kutoka asilimia zote 100. Na ndipo ilipotokea sema, hey, hata huyu ulijuaje? Hukujua huyo ni mtu. Anageuka saa yoyote, anaweza kuwa chochote, hata kama umetoka kucheka naye ukampa na zawadi. Anaweza kugeuka saa yoyote, saa wakati wowote, na anaweza kukufanyia jambo hukutarajia. Anasema, yani wewe nilikupa na zawadi nini nini nini, nilikuja kukuona ulipokuwa unaumwa, nikakuletea sijui na nini, nikakuombea wewe, ulikuwa na njaa nikakusaidia. Anasema nilikuomba, anakujibu majibu mabaya, anazidi kuchafua moyo. Unaanza na wokovu naacha. Unamwachia nani? Kwani wokovu unamhusu yeye? Si unakuhusu wewe mwenyewe na wokovu wako. Kila mtu anao wa kwake ndani yake. Kwa ukiacha unakuwa mpumbavu mwenyewe, acha wokovu, kwa sababu wokovu haumuhusu yule ambaye umesema naacha, kwani yeye ndiye aliyekupa, si ni Yesu? Kwa chochote ambacho kinahusu wokovu ni cha kwako binafsi na Mungu wako. Mambo mengine ya mwili ni ya mwili, waache wenye mwili wao. Naongea na kanisa la Bwana. Ninaona kuna hali watu wanahangaika na mambo mengi. Tena wanaohangaika nayo sio yanayohusu wokovu, wanahangaika na mambo yanayohusu mwili wao. Alafu ndio sasa wanataka wasimame mbele za Mungu. Mungu atasikiaje vitu ambavyo havimhusu? Mungu anasikia jambo linalomhusu kwa ajili ya kwamba hata akikupa anajua ufalme wake utainuka. Sio unaomba kwa ajili ya mambo yako mwenyewe. Mungu haleti. Mungu analeta mahali ambapo anajua ufalme wake utainuka. Yanakuingia? Yanakuingia? Mwangalie jirani yako. Mwambie hata kama nilikuwa nakuamini sasa unayo moja. Asilimia hizi 99 zangu. Hata ikitokea sijakuamini basi usinichukie. Maana mtu mwingine huniamini, analazimisha umwamini. Mwambie ndio sikuamini. Na ndivyo ilivyo imeandikwa kwamba nisikuamini hata punje. Ila kukupenda sitaacha. Imeandikiwa nikupende, na hata kama utakuwa adui yangu utakupenda. Si nasema wapendeni adui zenu, lakini hajaandika muamini adui yako. Na amesema waombeni wanaowauzi, hajasema waaminini wanaowauzi. Haleluya. Kupenda sio kuamini. Kumbuka siku zote. Kuamini manake unakuwa uko tayari kwamba hata likitokea lolote unakubaliana naye. Si umeamini? Haleluya. Kuamini ni kiapo chenye nguvu. Kama vile ukimwamini Yesu manake umeamini ana uko tayari kufa hata kwa ajili ya hilo. Na huo ndio wokovu aliotupa. Na amesema tumwamini tena tumpende kwa asilimia zote zake zote, hata zingekuwa 1000 na zaidi, unatakiwa umpende na umwamini.
Asiyeamini ameandikiwa atahukumiwa. Lakini usipomwamini mtu hauhukumiwi kwa sababu ni mtu. Naongea na watu. Naona sasa wanasema sasa naongea nini? Ndio hivyo nakwambia kweli, ndio huo. Ukitaka kuishi vizuri kwenye dunia hii, wokovu wako ukae salama, jiepushe sana kumwamini mtu mpaka unasema huyu mtunza hazina wa siri zangu. Hivi kuna mtu anaweza kutunzia siri zako hapo alipo? Yuko wapi anaweza kutunzia siri zako? Weka toe siri, mwambie wewe ndio namwamini. Utazikuta zimeshafika Mwanagati. Lakini umeongea sasa hivi hapa. Haleluya. Na ukishangaza kwa Mwanagati, mara ukifika Kariakoo unazikuta zipo na kwenyewe. Utaondoka utaenda Morogoro unakuta na kwenyewe ziko. Utaondoka utaenda sijui wapi unakuta siri zako kote zimefika. Unaanza kujiuliza hivi nani amesema? Nani amesema? Ulikuwa unaongea na nani? Si uliongea na mtu. Haleluya. Usijidanganye wewe, ukitaka usalama wako, kama unataka kuongea sio siri, yamwage tu hadharani. Kila mtu asikie kwamba sio siri, lakini useme nakwambia tu wewe mwenyewe, usimwambie mtu mwingine. Umejidanganya, na yeye ataenda kumwambia mtu mwingine, nakwambia tu wewe usimwambie mtu mwingine. Naye atasema hivyo hivyo, mwisho zinafika kila mahali kwa sababu ya kusema usimwambie mtu mwingine. Yeye anaendelea kumwambia mtu mwingine, naye anamwambia usimwambie mtu mwingine, na mwingine usimwambie mtu mwingine, nimekwambia wewe tu. Kumbe limeshafunga mnyororo, limefika sijui mpaka Ulaya. Hebu acha kumwamini mtu, jiamini wewe na Mungu uliye naye. Unalo la kusema, sema public, kila mtu ajue ulisema. Lakini na yenyewe kama lina faida, kuna neno lingine unaweza kuongea halina faida. Haleluya. Tunza siri zako na Mungu wako, ndio mafanikio yako, ili usiumizwe moyo. Maana kuna saa nyingine lile lile ambalo ulijua ni jema ndio linaweza kuumiza moyo wako. Unanielewa? Kwa nafikiri anaumizaga moyo ni yapi? Yesu uliyesema ni siri, namwambia mwenzangu. Unamwambia wewe je kusaidia afanyeje? Kumbuka hana la kukusaidia wewe watu ukimwambia. Zaidi tu utakachoambulia pale kukutia moyo. Hivi kutiwa moyo ni kupona? Si ni tatizo kwamba sasa umefarijika lakini bado linaendelea kuwapo. Tafuta mtatuzi wa jambo linalokusumbua, mfuate yeye anayetatua, sio anakufariji. Mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, nina siri yangu mbele zako, nimekuja mahali pa siri niongee na wewe. Mweleze siri zako. Sio moyo unakereketo na kusukuma mtafute mtunza hazina wa siri zako. Hivi kuna mtunza hazina wa siri za mtu kweli? Watunza hazina wenyewe hata wahela wanaibaga, wewe hujui. Ndio iwe siri ya maneno. Hebu panua ufahamu wako jinsi unavyotakiwa kuishi. Waache ujinga wa wahenga. Wahenga waliuawa wengi kwa ajili ya kusema unamwamini huyu, unampa siri zako. Kumbuka kuna siri nyingine unaweza kumpa mtu akakuundia njama ya kukuondosha. Wewe unajua nampa siri anachekelea, hujajua moyoni mwake anavyokasirika. Kumbe moyo umejikunja, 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 maneno unayoongea anazidi kukunja ndani. Alafu kimwangalia, Wewe unajua sasa anakufurahia, kumbe yeye anataka tu akukamata. Hebu jiweke mbali na vitu vya ajabu ajabu. Usijiumize kwa sababu ya ujinga. Kumbuka una safari yako unayoelekea mbinguni, na wokovu ndio unakubeba wewe kutembea. Unajua ukiumizwa na mtu, wokovu wenyewe haumii ndani, umetulia tu, unakusubiri unaamua nini. Na wengi sasa wakishaumizwa sasa, wokovu unatulia, unasema leo atafanyaje? Maana naona mwili wake umeumia. Unaanza kusikia kuanza kuhangaika kichwani. Wokovu umetulia tu, wewe unahangaika kichwani. Unahangaika kichwani, mwisho unasema mimi naacha wokovu. Wokovu unabaki unaacha wokovu kwa sababu ya Wameniumiza. Maana lazima ongee naye. Unasikia na kuuliza huku ndani, unaongea naye. Wameniumiza mimi. Yaani nini? Wokovu unaendelea kukwambia. Kwa hiyo walivyokuumiza ndio uache wokovu? Naacha mimi. Unajiongelea mwenyewe na huyo wokovu aliye ndani. Wokovu anasema haya, una maamuzi. Acha uone watakavyokuvamia waadui. Unaacha ndio unaanza kukuta kila shambulizi linalotoka kule baya ambalo siku moja ulisimama kwa jina sijui natoa sijui nafanyaje, ndio yanaanza kuja sasa. Alishaacha huyu jamani, twende tumfuate. Mungu amemwacha. Na imeandikwa kwenye Zaburi. Ndio unaanza kila kitu, kila kitu wanakufunika na mablanketi mazito usitoke hapo. Siku utaanza kuchungulia ndio kuko vile. Pana kazi kuja kutoa mashuka yote waliokufunika. Haleluya. Ndio hiyo sasa unasema sasa kaa kwenye laini. Unakuta inakuwa ngumu kwa sababu tayari kuishaharibika. Kila kitu kimeharibiwa haribiwa kwenye moyo wake. Hata ukisema leo kuna ibada, ataona ya kawaida. Leo tunataka Mungu afanye kitu, ataona cha kawaida kwa sababu tayari huku hamna kilichoko, mablanketi yamefunika, amekuja kujionyesha kwamba naye amerudi kanisani. Amerudi kanisani. Amerudi kwenye wokovu, amerudi kwenye kanisani. Unakuta amerudi ni kanisani, sio kwenye wokovu. Sasa mwangalie jirani yako, unaonaje wewe unavyoishi? Unaishi kama mtu anayekuja kanisani au ana wokovu? Maana hapa kumbuka, umekuja kuabudu, hujaja kwa ajili ya kurudi kanisani. Umekuja kuabudu, jiangalie kabisa ujue umekuja hapa kuabudu. Hamna lingine hapa. Haleluya. Kwa unachotakiwa wewe ni kupiga hatua za kuhakikisha wokovu wako unazidi kukua na kutoa matunda. Sio unakuwa na wokovu wa mtu anayekuja kusali sijui kufanyaje. Mwangalie jirani yako, mwambie unanichunguzaga hivyo eh? Unatafuta kujua mimi nimeokoka au sijaokoka. Anaweza kukuta hapo umekaa na jirani anaangalia huyu ameokoka au hajaokoka. Ndio, siku na watu wanakuja hapa na kuangalia hivi ameokoka kweli? Ameokoka kweli? Utafikiria yuko wapi? Nakwambia akiwemo ndani anakuchunguza wewe, muonyeshe vizuri. Na kama unapendaga kunywa soda, kunywa soda, jionyeshe kwamba unakunywa na soda mbele ya macho yake. Siku na saa wanasema aliokoka na kunywa soda. Unaweza ukajikuta umekaa humu ndani, una kasoda kako pembeni, pengine unakunywa. Anakunywaje soda kanisani? Atakuwa hajaokoka huyu. Inakuwaje hapo? Kunywa wewe kama unakunywa kunywa. Hivi soda na wokovu vinaingiliana? Hivi si ni vitu tu saa yoyote ukinywa pamejaa unaenda huko kushusha huko. Lakini wokovu utupi popote unao, kile unakokwenda unao. Unalala unao, unaamka unao. Unaenda katikati ya mikutano ya watu unao. Kwa sababu tulipoupokea umekaa ndani. Hauondoki. Hata utakapokufa bado hauondoki, utaondoka nao. Mwili utabaki kama vile vingine vyote vitabaki, lakini wokovu ndio utakao kuinua kutoka hapa chini kuelekea juu. Na maana ya neno wokovu, maana yake kitu kilichokuwa kimewekwa sehemu, kimetekwa, kimetolewa, halafu kimeletwa mahali ambapo pako huru. Haleluya. Najua kwenye maisha tuko nayo mnachunguzanaga, atakuwa hajaokoka, atakuwa hajaokoka. Huyo ameokoka. Kitakachosababisha huyo ameokoka pengine ni vile ulikuwa karibu naye, anakupa na spidi, anakupa na peremende. Umeokoka. Alafu unamtengeneza naye awe anaangalia watu. Aliokoka, huyo ameokoka. Alafu mnamsogelea sasa yule ameokoka, mkae. Kumbe mnatengeneza makundi ya uovu. Na hakuna aliyepewa kibali cha kumjadili mtu ameokoka au hajaokoka. Sio wewe, walioko nje ndio wamepewa kibali cha kujadili kuhusu wewe.
Si ndivyo ilivyoandikwa eh? Kwamba na matunda yenu yajulikane na watu. Watu sio walio ndani, ambao hawajaamini ndio wakuangalie wewe. Maana wale ndio wana ile mashine ya kukuskani wewe kuanzia nyayo zako mpaka juu. Lakini si aliye ndani ya kanisa ndio aseme hujaokoka wewe. Hujaokoka? Kwani wewe ndio uliyenipa wokovu? Hata ukiwa kazini ukikuta mtu ambaye hajakuajia sema kazi yako mbaya, mwangalie mara mbili. Wewe ndio umenipa kazi? Sababu huwezi kuniambia kazi yangu mbaya, sio uliyenipa kazi. Aliyenipa kazi ndio aseme kazi yako mbaya. Haleluya. Mfano itokee mtu aseme wewe sio nabii, nitamwangalia. Wewe ndio ulinifanya niwe nabii. Kwa lazima nimwangalie nimuone ni mpumbavu. Aliyenifanya kuwa nabii hajanisemea kwamba wewe sio nabii. Yeye ndiye akasema utakuwa nabii na utakwenda mbele za watu, utawaambia habari za mambo yangu. Kwa mtu yeyote akisema wewe nabii gani, sihangaiki na maneno yake. Namwangalia naona yeye ni mpumbavu kwa sababu si aliyenituma. Ni sawa na wokovu wako, mtu akianza kukushambulia wewe, hujaokoka wewe, huna kitu. Hebu muangalie tu. Halafu muangalie, halafu muulize unalo lingine la kuongezea hapo katika hayo uliyosema. Akisema ninalo, mwambie haya, ongea. Na kusubiri malizo yote ili niondoke hapa nijue kabisa yote ulikuwa nayo. Akimaliza, umemaliza? Ndio, haya, asante. Ondoka, kwa sababu hana chochote cha kufanya juu yako. Unatakiwa uwe huru kwa sababu wokovu umepewa, umekufanya uwe huru, na ukiwa huru unakuwa huru kweli kweli. Sio kesho mara tusikie uko hivi, kesho kutwa tunasikia uko hivi, ni upumbavu. Na hatutaki kutembea na upumbavu, tunatakiwa tutembee tuko na akili. Kumbuka mwendo tulionao ni wa ufahamu na maarifa. Na Bwana anasema nitajitafutia mtumishi wangu atakayewalisha watu wangu neno la Mungu kwa ufahamu na maarifa. Kwa sababu ufahamu na maarifa ndio vinampa mtu kujielewa yeye ni nani. Lakini kama una ufahamu na maarifa, kila litakalokuja utakuwa unahangaika nalo, unatetemeka. Na ukihangaika na kutetemeka, dhambi ndio inaingia hapo hapo. Dhambi inatafutaga mlango mahali pale ambapo mtu hajielewi. Yes. Maandiko yanasema shetani akamfuata Yesu, akawa anamwambia, nakuona una njaa. Yesu akasema, yes, nina njaa. Akasema, sasa sikia, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu kama ulivyo, amuru sasa ili jiwe sasa wakati huu liwe mkate, kwa sababu una njaa kweli. Yesu akamwona ni mpumbavu, akasema, siwezi kuishi mimi kwa kutegemea hayo machakula, isipokuwa kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Kwa hiyo aliliona neno anaongea shetani halina kitu isipokuwa lina kitu cha kuharibu nini? Mwendo wa safari. Akasema siwezi kuishi kwa lilo neno linalosema wewe, isipokuwa kwa kila neno litakalotoka kwa Mungu, hilo ndio nitaliishi. Wakaachana naye. Lakini mpaka uwe na maarifa na ufahamu. Njia za mtu ziko mikononi mwa Bwana, na Mungu ndiye anayemuongoza, sawa na Zaburi ya 32 mstari wa 8. Yeye ndo anayekuongoza njia zako, alafu anakumulikia mwangaza, macho yake yakiwa yanakutazama unakoelekea. Na amesema katika Zaburi hiyo hiyo kwanza mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake zote. Fungu la kusamehewa ni pale utakapokuwa ulikuwa huko alafu kaletwa ndani ya kanisa. Ukishaona umeshaanza kusali na kuabudu Mungu, ushasamehewa dhambi zako. Dhambi ila zinaweza kuja kutokea pale utakapoanza kufuatilia mambo yanayohusu mwili.
na kuanza kuyafanya matendo kama yale ambayo kunafanya hapo nyuma. Dhambi inaingia tena. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa kujitafakari, kujielewa, kuwa na hali ya kuyajua unayotaka kuyafanya na yale ambayo ulipanga kuyafanya. Na kama utayaelewa, basi utakuwa na muda wa kujua la kufanya na lisilokuwa la kulifanya. Maisha ya mtu yanaharibika pale tu mtu asipokuwa na uwezo wa kutambua anayotakiwa kuyafanya na yale ambayo anatakiwa kuyaacha asiyafanye. Kwa sababu kama huna muda wa kutambua ya kufanya na yasiyo ya kuyafanya, utaona kila jambo linafaa kulifanya, kumbe hakuna. Lazima uwe na maamuzi, tena maamuzi yanayofaa kuyaamulia katika hali ya kweli bila kuogopa. Ukishaokoka umewekwa huru mbali na kuonewa na jambo lolote. Kwa ukikuta jambo linakuonea ni wewe huna ufahamu. Narudia tena, ukishaokoka unakuwa umetengwa mbali na kuonewa kwa sababu wewe umeshaokolewa. Kwa maonezi hayawezi kukaa ndani yako. Ukikuta unaonewa mambo hayaendi, ni wewe mwenyewe umeamua, kwa sababu hujui cha kukufanya ufanye. Amen. Amen. Naongea na washindi. Hebu chukua Zaburi kabla sijakwenda kwenye kitabu ambacho tutakiwa tukisome. Chukua kitabu, simama. Sura ya 24 hiyo Zaburi. Wasomaji tusome wote. Una bahati na Biblia yako, na pia kwenye Biblia hapo natamani kila mtu awe nayo. Napigania sana uwe na kitabu kitakatifu kikusaidie wewe hata katika saa hii unahitaji Mungu, uwe na neno la kusimama nalo kwa ajili ya kusema. Twende tusome hapo 24 Zaburi. Tulia hapo. Wekea mkono hapo. Alafu twende kwenye kitabu cha Mithali. Umefika sura ya 8. Angalia mstari wa 17. Rudia. Tulia hapo. Mstari wa 19. Basi rudi kwenye Zaburi. Nataka hapo tukitoka nikueleweshe kwa nini amesema hivyo. Mstari wa kwanza Zaburi. Aha. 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 Aha.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Eh? Eh? Rudia tena. Kaa hapo. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Na wote wakao katika uso wa dunia ni mali ya nani? Alafu katika Mithali ile 8:17 anasema anawapenda watu gani? Eh? Bwana anawapenda watu gani? Aha. Sasa ni nani anayekufuatilia wewe mpaka unafadhaika? Ukiwa wewe ni mali ya Bwana, naona uhakika kabisa. Hivi ni nani mwenye uhakika Bwana najua yeye ni mali ya Bwana? Yupo? Sasa inatokeaje kujisahau kwenye maisha yako? Upepo ukikupitia kidogo unayumba mpaka unaanguka chini. Kumbuka, unapotembea duniani upo kama kondoo anayepita katikati ya mbwa mwitu, usije ukajisahau. Kinachokusaidia wewe ni ule wokovu kwamba uko huru, uko mbali na kuonewa, hakuna atakaye kusumbua. Pamoja na kwamba mbwa mwitu wapo, lakini umeamuliwa utapita katikati yao. Sasa kitakachosababisha wewe unaanza kuogopa, hali Mungu amesema wala usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Neno siogope manake viko vitu vitakavyokutisha wakati huo unatembea. Sasa usiviogope hivyo vitu, kwa sababu wokovu wa Bwana uko wapi? Ndani yako. Na ndio hicho anachosema, niko pamoja na wewe. Neno wokovu manake nguvu ya Mungu inayokaa ndani ya wale ambao wanampenda. Unakuwa ni mtu muda mfupi tu unavurugika, muda mfupi tu unaacha njia, muda mfupi tu huna unachoonekana kama unacho. Ndio hata wakikwambia leo nenda sehemu fulani ukafanye kazi ya Mungu, unaanza kuogopa. Leo nenda kamshuhudie fulani, unaanza kuogopa. Leo nenda hata kwenye geti lile la mtu yule ambaye akiingia ndani mwake hakutani na mtu yoyote, anatoka anaenda kazini, unaogopa kumfuata jioni. Kisha mtu mwenyewe hawaingiage watu. Nenda. Maana naye anatamani nani atakuja kumshuhudia. Maana muda wote anaenda kazini anarudi. Siku ya ibada kama leo anaenda kwenye kanisa lake huko, pengine hata hasikii chochote. Anaenda tu ili mradi siku akifa azikwe vizuri. Sasa huyo nani atampelekea neno litakalomfanya yeye apate wokovu? Kumbukeni kuna watu wengine wanaenda kanisani lakini hawana wokovu wowote. Wanasubiri siku ya kuzikwa azikwe vizuri. Nani atamshuhudia? Unaogopa. Utafikiri huna wokovu, huna ambacho utakachompa. Pengine ungeenda mno ungemponya hata kisukari chake. Maana mwingine ana kisukari, anaishi nacho ndani. Alafu wewe ambaye una wokovu unakaa karibu naye, unamuogopa. Kisa tu unamwona kila Jumapili amevaa vitu vinavyoashiria ni mtu anayesali sehemu fulani. Hebu acha, fuate, mwambie. Maana naye yule naye ni mwana wa Israeli, isipokuwa hajitambui. Ndio. Naogopa eti nikimwendea sijitakuwaje.
Yaani hata kama umepanga karibu na mganga wa kienyeji, mshuhudie habari za wokovu. Mimi mbona nilikuwa nawashuhudiaga. Pia acha utatumikia hayo mpaka lini? Wewe ni mtu wa Mungu. Lakini hayo sio mali ya Mungu, ni mali ya shetani. Yaacha hayo, njoo huko kwa Bwana. Niliwahi kumshuhudia mganga wa kienyeji, alikuwa tulipanga karibu naye. Kamwambia, wewe jamaa yangu, unajua nakupenda sana. Kwa nini usiache hayo makorokoro yatumikie? Njoo huko kwa Bwana uwe huru, kwa sababu nakuona muda wote unateseka nayo. Asema wewe acha, naogopa nikiacha nitakufa. Nasema hamna, ukija huku kuna uzima. Ila ukikaa huku utakufa kweli. Hivyo naweza kuokoka. Nasema yes, unaweza kuokoka. Kubali tu yachome hayo, na mchomaji nitakuwa mimi. Ili kama nataka kuzuru, yani zuru mwenyewe mimi. Tunashukuru hapa kuna mganga alisalimisha vitu vyake. Walichoma hapa wakina Nasani, wakina nani wale. Walipochoma yale mapepo yakaanza kupiga kelele kwa yule mtu. Tunasema ondoka, ondoka, ondoka. Mtu mwenyewe hakutaki. Yakaondoka kawa salama. Shuhudie mganga anaokoka na yeye. Maana hatutaki mtu aende motoni. Haleluya. Kasoro mchawi tu usimshuhudie. Ukimshuhudia atakuja kukuharibu. Mchawi haokokagi hata siku moja. Mganga anaweza kuokoka. Pamoja kwamba mganga ni mchawi, lakini uchawi wake tofauti na ule mchawi anakuja kukufanyia mambo ambayo mganga ana uheri kidogo. Mganga si ni kama nabii wa wachawi. Lakini mchawi ni jambazi ambaye akiingia nyumbani mwako hana huruma. Amen. Amen. Ndio maana ukimshuhudia mchawi umefanya kosa. Kwanza ataanza atakukubalia, hawezi kukataa. Atakukubalia, lakini atatafuta njia ya kuzimisha wokovu ulionao, yani ubaki uwe kama korokoro. Maana anaona ninyi ndio mnatuzuiaga tusipite pite huko kwenye nyumba. Maana unajua akiwepo mtakatifu mmoja katika sehemu ya himaya hiyo, Mungu anaangalia wewe unamiliki mita ngapi kutoka hapo ulipo. Kwa hiyo unaweza kukuta umeokoa watu wengi katika sehemu uliyozunguka kulingana na cheo ulichowekewa na Mungu. Kwa watu wa mji pale unakuta wanakuwa salama 100%, wanalala hadi usingizi kwa sababu ya kuwepo wewe pale. Mnanielewa vizuri? Lakini kuna sehemu kama hakuna mtu wa Mungu mahali hapo, watu wanakuwa wanasumbuliwa sana, ambao sio wachawi. Kwa sababu hakuna mahali panakuwa hapana mwanga unaosababisha giza lisipenye. Sasa wakikuta umeingia wewe una nuru, alafu pale katika himaya hiyo uliopo kuna wachawi, wataanza kufuatilia anaombaga saa ngapi. Na ndio maana nawaambiaga sana nyewe mnaoomba, usiwe na muda wa kuongea leo nitaamka saa 6. Wanakwepa madirishani, wanatega masikio. Kitu gani kinamfanyaga huyu mtu? Anatudhibiti sana, hatupiti kwenye anga hili. Usiseme leo nitaamka saa 6, leo nitaamka saa 9. No. Fanya maombi yako ya kutokuwa na muda ambao mtu anaweza kujua. Ukiamka leo saa 6, kesho amka saa 4, kesho saa 9, saa ngapi, vuruga vuruga tu. Anasema hana ratiba maalum huyu mtu hatuwezi kumkamata. Pamoja na hayo pia hawataacha kufuatilia. Wataanza kufuatilia nyenendo zako, una watu gani unaishi nao humo ndani, ili wamtumie mmoja wapo aje kudhibiti. Wakimpata mmoja anatumika na kwa agent, mlango wa kuingilia. Kwa unajikuta, hey, mbona siku hizi sipati nguvu ile ya mwamko ya maombi? Wana mtu wao ndani. Ndio maana nimekwambia usimwamini mtu. Anaweza kwa chochote wakati wowote. Ili unaruhusiwa kumpenda 100% zote kabisa za ukweli, lakini kuamini, nimesema mwekee hata kamoja kana mtosha, kwa sababu tu ya bugu za ila isije kakuharibia vile unavyoweza kuwa na muda wa kutafakari kuhusu ufalme wa Mungu.
Sasa ndo hapo wengi wanakamatwaga kwa sababu wana muda mwingi wanasema sema tu, leo utaamka saa 6, leo tupange tuamke saa 6. Mfano yale magrupu ya makundi yanasema tunataka kuwa na magrupu ya maombi. Ni nzuri, lakini msiwe na maneno. Mkitaka grupu hiyo ina maombi makubwa, msiwe na maneno. Ninaposema msiwe na maneno, manake ukiwa grupu hutakiwi kumwambia mtu ambaye yuko nje ya grupu kwamba sisi tuna maombi yetu ya grupu. Huwezi kujua unamwambia ni nani huyo, kwa sababu hata kama mnasali naye, una grupu na watu fulani, mmepatana watu wawili watatu, ninyi wenyewe ndio myatunze yale mambo mnayopatania, sio mwingine mwambie. Ukimwambia umevuruga maombi kwa sababu umemwambia mtu ambaye hamko kwenye patano, ni ujinga. Mwisho wa siku mbona leo tunataka kuomba tupate nguvu ya kuomba, yuko mmoja amewasaliti, ametoa siri ya grupu yenu. Mnatamani kuinuka muombe, mnakuta maombi hayana nguvu, yaani yanaishia hapo hapo. Tena usipokaa vizuri unaanza kusikia kupaliwa, kukohoa kohoa, kama wamewatupia pilipili, si tayari mmetoa, mlivujisha siri zenu. Kumbuka maombi ni vita, kwa hiyo mtu akijua siri yenu, si tayari mmeshatekwa. Atajua na silaha zenu mnazotumia. Mnaombeaga nini? Tunaombeaga kanisa, tunaombeaga na watu, tunaombeaga na kazi zetu za mikono. Hongereni. Sema tunashukuru ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu wa Uswege. Lakini umeshaharibu. Unajiona kama umejinadi vizuri, kumbe umeharibu. Umeharibu misingi ya patano. Patano unajua ni kama kiapo. Oh, mimi naombaga sana nyumbani. Naombaga saa 9, naombaga saa 10. Unamwambia nani? Ukishamaliza hapo, kaombe uone, hautaweza. Unajikuta kama leo imekuwaje? Leo imekuwaje? Muuliza Samsoni aliposema nguvu zangu zinapatikana katika nywele, ukizikata tu sitakuwa na nguvu. Walipofanya tu kwa kwa. Hasa Samsoni wa Filisti hao, nitaamka kama siku zote, anajikuta leo nikoje leo? Kuja kupapaza kichwani hamna kitu. Kamata, toboa macho. Alivyokuwa anaona hawezi kuona tena. Amen. Jifunzeni kuwa na ufahamu kwenye kile unalolifanya ili kuletea matokeo. Usiwe mtu wa kuongeongea kila kitu. Uwe na kiasi. Sijasema usiongee, lakini uwe na kiasi. Uongee yale ambayo hayaleti faida kwako, yakawape faida. Yale yanayoleta faida kwako yaweke kwa ajili yako. Ndiyo. Hata mimi ninayofundisha, nawafundisha yanayowapa faida nyie, sio yale yananipa faida mimi. Yale yananipa faida mimi yananihusu mimi. Hata nikienda kumwomba Mungu, naomba kwa ajili yangu, na hayo siwezi kumwambia mtu yoyote. Hata mama yenu hawezi kujua. Hata mfanyeje siwezi kumwambia, kwa sababu yananihusu mimi. Na yeye yale ya kwake hawezi kuniambia, yanamhusu yeye. Nitakayomwambia ni yale ambayo yanatuhusu sisi sote wote, lakini ya binafsi siwezi kumwambia, kwa sababu kila mtu lazima awe na maombi yake yale yanamhusu kabisa, ambayo hata kienda mbele za Mungu yanaonekana ni yanamhusu yeye. Amen. Amen. Usiwe mwepesi kuwa mtu unauza maisha yako kwa ujinga, kwa sababu adui ya mtu wanasema ni mtu wa wapi? Wa mbali. Maana anayemsikia anachoongea.
Maisha yako ukitaka yafike mahali uanze kuona matokeo ya matunda, yatakutegemea sana kujigharimu we mwenyewe, sio mtu mwingine akugharimikie. Na ndio maana ukipenda kila siku gharamikiwe, inakukost. Lazima ujigharimikie wewe mwenyewe, si ndio? Ukitaka kila siku ungojee vya kupewa, kila siku vya kupewa, si inakukost eh? Eh? Si inakugharimu? Kama uamini, subiri. Kajaribu uwe muda wote unasubiri upewe. Kuna matokeo ambayo yataanza kukusumbua, ukaanza kuona maisha haya ni maisha gani na dunia ni dunia gani, mbona naona kama hivyo hivi, watu wote wanaishi kama hivi. Unaishi wewe hivyo, lakini watu wote hawaishi hivyo. Haleluya. Unaotakiwa kupambana nalo ni lile linalotakiwa wewe likusaidie kukufikisha mahali unapotaka kufika. Sio uhangaikie jambo ambalo halina mahali pa kukufikisha. Mfano, mimi siwezi kukuchunguza wewe unaishije kwako, kwa sababu nikikuchunguza linanisaidia nini? Hilo halina kitu chochote cha kuniletea chochote nyumbani kwangu. Mimi nitakachoangalia kinachonihusu mimi, alafu naangalia na wewe ni kipi ambacho unaendelea nacho katika kile ambacho nilisema juu yako. Lakini kuhusu maisha yako nyumbani nakuachia wewe mwenyewe unaishi. Unanielewa vizuri eh? Yaani ya kuhusu kule nyumbani uliko kule hayanihusu, yanakuhusu wewe unayaishi. Vivyo hata kwenye maisha ya nyumbani kwangu hayamuhusu mtu yoyote humu ndani kanisani, yananihusu mimi na familia yangu, si ndio? Kwa hiyo ukisema ngoja nikachunguza kwa Nabii Uswege kukoje, umejitumbua mwenyewe, alafu utapokea laana kwa sababu ulikuja kufuata nini wakati hayakuhusu, si ndio eh? Eh. Hivi ya nyumbani kwangu yanamhusu mtu yoyote hapa? Akilala na njaa huyu mama wa watu yanakuhusu wewe? Naambia kunywa maji. Akinywa maji amekuja kanisani, hamna yanayemhusu. Hata akimwambia mtu nimenyweshwa maji usiku kucha, mwambie hayanihusu, umekunywa maji si ulikuwa nyumbani kwako. Kwa hiyo utakuhamia kwangu kale ugali. Una haki ya kumwambia hivyo. Hebu ifikiria mwenyewe. Kwani matongo unayotupia hapo unaweza ukatupia hata kwangu? Si unajitupia mwenyewe binafsi kwenye kinywa chako eh? Basi mtu asikusumbue kuhusu wewe, kuhusu maisha yako. Furahia wokovu ulionao kwa sababu umepewa na Mungu, ni zawadi ambayo mtu mwingine hawezi kukupa yoyote yule unayemwona hapa duniani, isipokuwa Mungu aliyesema, wewe mwanangu mpendwa, nimependezewa na wewe, pokea wokovu na wewe, utolewe kwenye gereza ulete kwenye watu walio na uhai ndani. Maana kuna saa unajikuta ulikuwa vizuri smart katika Bwana, ulikuwa unatembea katika njia za Mungu wako vizuri, lakini kuna mtu akaja toka kuvuruga. Jamani, amenivuruga huyu, wananionea. Umekubali kuonewa? Mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kukubali mtu anionee, hata kama litakuwa jitu liko kule juu. Nitatafuta njia tu nilidhibiti na lenyewe, ili ijue kabisa mimi sio mtu wa kuonewa. Na nimeandikiwa kabisa, nimethibitika katika haki, niko mbali na kufanyaje? Na kuonewa. Kwa nini nionewe? Usioneonewe kwa sababu ya wokovu ulionao. Mtu asiguse wokovu wako kwa ujinga wa mtu. Tena mtu akisema wewe hujaokoka, mwambie sijaokoka, Kwa sababu wewe ndio umenipa wokovu. Lakini kama sio wewe, mimi wokovu ninao. Na matonge ya ugali nitakula vizuri nyumbani na hutanisumbua. Sababu mwingine akisema hujaokoka wewe, nyumbani uli hata ugali. Ameniambia sijaokoka. Amesema sijaokoka. Hilo tu. Sijaokoka. Hivi aliyekuwa nakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ni mwana wa Mungu ni huyo au ni wewe mwenyewe? Aliyebatizwa ni huyo au ni wewe? Sasa kwa nini usumbuke na mtu ambaye sio yeye aliyekufanya wewe ukawa hivyo? Hebu ishi maisha yako yale ambayo unatakiwa yaishi kwenye wokovu ulionao. Badili mitazamo ile ya mtu asikusumbue njiani unapotembea. Unatakiwa ukiingia kanisani jidai, jiweke huru. Zikianza nyimbo zinaimbwa hapa, cheza uwezavyo, jiachie mbele za Bwana. Ukisikia ibada kushangilia, shangilia kwa sababu uko huru. Sio wamesema sina wokovu. Hata akisema shangilia Bwana, nitashangiliaje mimi sina wokovu? Cheze Bwana. Nitachezeje Bwana sina wokovu? Ambe changamka na wewe. Niache mimi, niache. Ha? Jirani anakuambia changamka wewe, ni ibada, changamka. Niache. Kinachomsumbua amemwambia una kitu ndani. Wakati kitu unacho yeye Bwana ndiye amekupa wewe, sio mtu. Tikisa jirani yako, mwambie acha ujinga, usirudie tena kuwa mjinga. Mwambie acha ujinga na usirudie tena kuwa mjinga. Kokote utakakokwenda, ukasafiri ukaenda mahali watu wako ibadani, asiweko mtu wa kusema siku hiyo kuondolea ibada. Hata kama atakusonya amekuangalia kwa jicho baya, mwangalie kwa jicho la furaha. Mtu akikuangalia kwa jicho baya, wewe mwangalie kwa jicho la furaha, tabasamu. Muonyeshe huna mashaka. Muonyeshe huna mashaka juu ya jicho baya, una furaha kwa sababu wokovu uko ndani. Sema haleluya kama upo hapa. Maana naonaga wengine wanasumbuka, wanasema nilipofika kanisani nilijiandaa kwa furaha, nilipokutana msalimia mpendo, Bwana Yesu asifiwe, akaniangalia kwa jicho baya, nikajikuta amekuangalia kwa jicho baya, tabasamu, mwambie, muonyeshe una mashaka juu ya jicho lake baya. Una uhakika wokovu ulionao ndani hauwezi kuharibiwa na jicho baya. Yaani kamsalimia amenijibu kwa mkato, nikaumia ndani, nimemfanyia nini? Muonyeshe kutokujali kwamba ulicho nacho ndani hawezi kukiharibu. Kwani asipokusalimia vizuri kuna shida gani? Kuna kitu kinaharibika cha wokovu ndani? Sasa kwa nini nianze kuhangaika mtu eti ni Bwana Yesu asifiwe, asema amina. Namwacha, sina habari. Ni nani kwa habari yangu ni kwamba nina habari njema ndani. Hiyo ndo naendelea kutembea nayo. Arudi mwenyewe labda asema, sijamuitikia vizuri. Sasa zile nilikuwa katika hali ambayo sijisikie vizuri. Sasa kwa nini usijisikie vizuri? Hali wewe mtu ambaye una wokovu ndani. Maana shangaga mtu mwingine, sina amani kabisa leo. Kutwa nzima analia, sina amani, sina amani. Nini? Fulani ananikorofisha. Fulani ananikorofisha. Ukibahatika siku hiyo nikufariji tunasema achana nayo wewe mwanangu. Wewe unajua uko wewe ni super. Huyo ni korokoro yale kukorofisha. Asante baba. Asante baba, sema ile ni korokoro. Lakini leo nakufahamisha wewe unatakiwa ujijue una nguvu ndani ya Mungu. Maana itoshe kwamba hutaki kutembea na mambo ambayo hayana Mungu. Tembea kwa sababu wewe una Mungu ndani kikamilifu. Ungekuja okoka ndani na wokovu haupo, hapo ndo tungekuwa na kazi nyingi. Lakini kwa kuwa umeokoka na wokovu upo ndani, Linalohusu mambo ya mwili lisikusumbue tena. Hata mtu akikutukana akisema wewe huna kitu chochote, wewe ni korokoro, mwambie makorokoro mwenyewe alishaiondoa wokovu unakaa hapa. Funze kuyafanyia kazi yaliyo mazuri, kusababisha hata baya kama lilikuwepo kwako litaondoka kwa lile zuri ulionalo. Amen. Hata Hezekia alipokuwa anatengeneza mambo ya nyumbani mwake, maandiko yanasema alimkumbusha Mungu juu ya zuri alilolifanya. Mungu akakumbuka, akamhesabia miaka yake mingine 15. Simama mahali ulipo. Utukufu,
Apewe Bwana,
utukufu, e Bwana,
apewe Bwana, apewe Bwana,
utukufu Bwana Yesu, apewe Bwana, apewe Bwana,
apewe Bwana, apewe Bwana.
Apewe Bwana, apewe, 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 apewe Bwana, apewe, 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 apewe Bwana.
apewe, apewe Bwana, apewe Bwana, apewe Bwana, yeye aliye mtakatifu.
Wewe utukufu, utukufu
Apewe Bwana. Hey! Yeye aliye mzuri. Hey! Anayetupenda huyo Yesu wa Nazareti, Yesu aliyetuokoa, aliyetuweka kuwa huru, aliyetupa na wokovu, yeye aliye juu mawinguni, aliyekaa kwenye kiti cha enzi, yeye aliye mtakatifu huyo, aliye mzuri, Yesu, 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 Yesu. Sisi ni watu wako, ni watu wako sisi, ni watu wako sisi, ni watu wako sisi, ni watu wako, ni watu wako Bwana. Hey! Hey! Haleluya. Tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu Bwana wa mabwana. Sisi ni watu wako na kondoo wa malisho wako. Pokea sifa, pokea sifa za ibada, pokea Bwana, utukuzwe katika yote. Uliye mwanzo wa kila njia yetu, uliye mwamba katika milango yote. Wewe ni nguvu unayetuvusha, umetupa na roho ya ujasiri ili tuyaishi mambo uliyotuandikia, nasi tunatembea katika hayo. Umetujaza nguvu ya wokovu. Umesema ninyi ni wanangu, nimewachagua, nimewaweka katika mkono wa kuume wa Mungu. Umetukalisha karibu na kiti chako cha enzi. Haleluya. Pokea sifa Bwana Yesu. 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 Pokea sifa Bwana. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Mtakatifu. Pokea sifa mwenye uweza wote. Pokea sifa mwenye nguvu zote. Pokea sifa mwenye enzi na mamlaka. Pokea sifa Mungu uliyeko ambaye utaendelea kuwapo. Pokea sifa wewe unayesimama na kutusimamia na kututetea. Pokea sifa uliye mwanga wa njia zetu. Pokea sifa uliye mwangaza wa kila njia za baraka zetu. Pokea sifa mkamilifu Mungu wa mbinguni. Pokea sifa wewe unayeishi. Pokea sifa wewe unayetawala vitu vyote. Pokea sifa uliye mfalme wa wafalme wote. Pokea sifa wewe uliye mtakatifu Mungu wa majeshi. Nani wa kufanana nawe Bwana? Nani afanane na wewe? Nani wa kulingana na wewe?
Nani alingane na wewe uliye mtakatifu?
Ayubu.
Nani alingane na wewe mwenye huo uwezo wa nguvu nyingi? Nani alingane na wewe katika mambo makubwa unayoyafanya? Nani alingane na wewe Mungu uliye juu? Nani alingane na wewe wewe utendaye mambo ya ajabu? Nani alingane na wewe usemapo umesema jambo? Nani alingane na wewe mfalme wa wafalme? Mimi nakutukuza Bwana na kuinua wewe uliye mkamilifu. Kanisa lako linakutukuza Mungu wa mbinguni. Kanisa lako linakutukuza wewe uliye Baba, Baba uliye Baba wa baba zote. Kanisa linakutukuza Mungu wa mbinguni na kuinua Bwana. Nalihimidi jina lako mtakatifu Mungu. Nalihimidi jina lako mtakatifu Yehova. Nalihimidi jina lako mfalume Mungu, uliye Mungu, uliye Mungu wangu. Pokea sifa. Ona sasa tuko hapa. Tuko hapa tunakuinua. Asante kwa yote. Asante kwa wema wako. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya yote uliyotupa na kutuwekea. Wewe uliye mkamilifu na mtakatifu. Na kuabudu Mungu wa mbinguni. Na kuabudu wewe peke yako uliye juu. Na kuabudu wewe uliye mkamilifu, Mungu wa kweli unayeishi. Pokea sifa. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Mungu wa ukweli unayeishi, uliyetukuka, mwenye huo utukufu mkubwa wa maajabu. Asante kwa wema wako. Asante kwa utukufu wako. Sisi ni watu wako Bwana. Hatuna mwingine Mungu zaidi yako. Mioyo yetu inakufurahia. Tunasikia kukupa ibada. Tunatoa ibada mbele za uso wako. Wewe uliyeko ambaye upo utakuwapo siku zote. Ulipo hapo na malaika wa Bwana yuko hapo hapo, ana kitu cha kupelekea wewe sawa na uhitaji ulionao. Na hicho utakachokipokea ndicho kitakachosababisha maisha leo yakawa mengine mapya. Na hatua zako utaanza kuziona ziko tofauti, na maneno yako utakayonena kwenye nyumba yako yatakuwa tofauti, hayataleta tena shida kwenye maisha yako. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili yao. Naomba kwa vijana, kwa watoto, kwa watu wazima, wa kiume na wa kike, watu wako uliowaleta katika kusudi kwa makusanyiko haya. Malaika wa Bwana uliye karibu ya kila mmoja aliyopo hapa, na kusihi sasa kwa jina la Bwana, usiache kuwaacha kuwatendea, na leo kawatendee sawasawa na Mungu anavyotaka leo kwa ajili ya watu wake. Roho Mtakatifu mwenye nguvu ya uwezo, kwa malaika ambaye yupo sai katika huduma yetu ndani ya kanisa hili, mkono wa Bwana na usimame uanze kutenda kazi, na Mungu uruhusu sasa vitu vyote viachilie ndani ya watu wako, sawa na kila mmoja tayari moyo wake uko tayari kupokea, na uwezo wako sasa uanze kufanya kazi. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Catch! Jesus. Yes. Asante Yesu. Naona vimeanza kuingia tayari. Wameanza kuingia tayari. Asante Yesu. Wameanza kupokea, wameanza kupokea, wameanza kupokea, wameanza kupokea, wameanza kupokea, wameanza kupokea, wameanza kupokea. Yes, wameanza kupokea. Wameanza kupokea. Wameanza kupokea. Yes. Touch. Yes. Icho. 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 Touch. Jesus. Asante Yesu. Ndio. Touch. Jesus. Ndio, ni siku yako. Touch. Mwenye kupokea hekima na apokee, mwenye kupokea maarifa na apokee, mwenye kupokea ufahamu na apokee, mwenye kupokea nguvu na apokee, mwenye kupokea uweza wa Mungu na apokee, mwenye kupokea nguvu za kiibada na apokee. Touch.
Jesus. Sante Bwana Yesu. Yes. Touch. Mwenye kupokea roho ya uweza na apokee. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Naona kuna watu wanaendelea kupokea. Naona kuna watu wanaendelea kupokea. Naziona nguvu za Mungu zinatembea, zinatembea hapo. Zinatembea hapo. Zinatembea hapo. Leo huondoki na maumivu, leo unaondoka na furaha. Na Yesu anafanya kitu cha ajabu leo. Kila alikuwa na maumivu, kicheko kinaingia. Touch Jesus. Ndio. Ndio. Aliye na majeraha yanaondoka. Touch. Sante Yesu. Sante Yesu. Majeraha leo yote yanaondoka. Yanaondoka maumivu ya ndani ya moyo. Touch. Pokea hicho kitu kizuri. Hekima zinaingia, maarifa, ufahamu. Maumivu yanatoweka. Roho uweza anaingia ndani, akupe kuweza kushinda vitu vyote. Touch. Hautaonewa tena. Hakuna kitakachokuonea tena. Uweza wa Mungu upo juu yako na nguvu za Mungu zinaingia ndani yako. Yes. Anapokea Roho Mtakatifu huyo. Pokea. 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 Anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea. Asante Roho Mtakatifu. Washibishe watu wako. Ndio. Washibishe wokovu. Haleluya. Leo hamna maumivu utatoka nayo hapa. Uweza wa Mungu upo kwa ajili ya kukutolea maumivu yote na kukujaza nguvu za ujasiri na uweza wa Mungu na umiliki roho na mwili. Touch. Pokea. Kila maumivu yananyamaza kimya kwa mfalme wa wafalme, Yesu wa Nazareti. Yeye ndo anayetuliza maumivu, anatuliza bahari, anatuliza zoruba, anaondoa kinachosumbua. Roho Mtakatifu huyo. Touch. Hey! Moto wa Roho Mtakatifu leo unatakaswa. Takasika. Takasika. Touch. Hakuna kuondoka na maumivu leo. Kila kilichokuumiza kinatoweka. Uweza wa Roho Mtakatifu upo kwa ajili ya kukusaidia na kukuinua, kukuponya katika roho na mwili. Roho yako inaponyeka na mwili unaponyeka, unasamehewa, unafunguliwa, unatolewa kila kitu kimekaa ndani ya moyo wako. Touch. Ucho. Kwa heri misuli ya maumivu, kwa heri misuli ya maumivu kwenye moyo, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Touch. In Jesus. Leo unawekwa huru. Wewe sio wa kuonewa. Roho Mtakatifu alikukomboa na kukutoa kwenye giza la mateso, na leo ndio siku yako. Kombozi wa Mungu na Roho Mtakatifu anakuweka huru, anakuweka huru, anakuweka huru, anakuweka huru, anakuweka huru, anakuweka huru, mbali na kuonewa, mbali na kuonewa. Maumivu ya mwili yanaondoka. Kilichokuwa kinaleta ganzi kwenye mwili kinaondoka. Kilichokuwa kimeshika nafasi kwenye nafsi yako kinaondoka. Kilichokuwa kimeng'ang'ania roho yako kinaondoka. Na Mungu wa mbinguni sasa anashughulika na vyote, na nguvu yake inakuja kukupa ujasiri kushinda na zaidi ya kushinda. Ndio, ndio. Naona shetani anakuachia. Hilo pepo linakuachia. Pepo linakuachia hilo. Halina kitu tena.
Linakuachia. Hey, linakuachia. Ndio, hilo pepo linakuachia. Linakuachia. Litake lisitake, kuna moto na malaika yuko hapo hapo. Linakuachia. Kwa heri, kwa jina la Yesu. Mungu wa utukufu, leo huwezi kushindana naye. Ndio mwisho wa wewe pepo, huwezi kushindana naye. Toeka. Toeka. Huwezi kushindana na Bwana. Huwezi kushindana na Bwana. Mlete hapa huyo. Huwezi kushindana. Leo ndio mwisho. Na ndio mwisho, unaaga leo. Haraka. Achia safari ya maisha yake. Inua, muinue juu. Inua juu huyo. Huwezi kushindana. Haraka. Inua juu. Haya, toa makorokoro. Hii ni safari ya wokovu mpya. Geuza huku. Ni safari ya wokovu mpya. Haya. Ulichokishika kiachie. Haraka. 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 Umeshindwa na usirudie tena kwa huyu mtu. Hii ni safari yake mpya ya wokovu. Jina la Yesu aliye hai. Huru. Asante Yesu, ameokolewa. Mwacheni, fungueni kamba. Simama hapo ulipo. Jamani, au jambo? Nipe mkono wako. Sema asante Yesu.
Asante.
Mwacheni, msimshike. Simama kwa miguu yako. Au jambo?
Jambo.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Haleluya. Hata kusumbua tena. Sema haleluya. Sema haleluya. Mwacha tembee mwenyewe, fungua hayo manguo. Umeshafunguliwa. Hautateswa tena. Vizuizi vimekoma kutoka leo. Jamani. Sema majeraha yamekwisha. Sema kwa sauti ya imani. Hebu sema jamani, mbona mnaumizwaga hamsemi vizuri? Hebu sema tena kwa sauti. Mbona kama wanaongea sio watu ambao wameumizwa jamani? Hebu ongea yaishe. Si unajua mwenyewe ulivyoumizwa. Hebu sema tena. Hayatanitesa tena. Nina ujasiri wa kushinda na nimeshinda. Sema amen. Sema tena amina, amina, amina. Yes.